Asubuhi hamna kitu ambacho nishaingiza tumboni. Da, naumia yaani na ubao afu nishatembea. Kikifuko kitanifaa. Kuna vile vitu vyangu nimetunza kule, inabidi nichukue hichi kifuko kwa sababu kipo salama. Hiki kisharibika sana. Hapa hakuna mtu anaoniona.
We, wacha gunia langu.
Samahani mama, mimi sikujua hili ni gunia lako.
We napeleka wapi?
Nisamehe. Hamna mama, mimi nilikuwa napita tu nikaona gunia langu limetoboka toboka, afu na vitu kule nilikuwa nataka nikaviweke, nikaona nichukue ili nikavisaidie.
Kama we naona vitu ya watu we nachukua tu.
Hapana, nisamehe tu, mimi sio mtu mbaya, naona tu.
We ni mwizi.
Hapana,
Ah, kama we naona vitu ya watu we nachukua tu.
ah, samahani mama, sikuwa kwa ubaya, nisamehe tu.
Ah, ah. Ah, ah, mi sitaki mtu achukue vitu yangu.
Mimi sikujua hata ina unga mama yangu, samahani.
Ah, ah, mimi.
Msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Msaada, msaada wangu ni Yesu. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Nani atayekutoa siku ukiwekwa jela? Wengine wanao watu siku wakiwekwa jela, wanakuja ndugu zao wenye vyeo na magari. Baada siku chache utasikia yupo nje. Je, wewe ndugu yangu, nani ya kusaidia? Siku ukisingiziwa, nani ya kuhurumia? Imba msaada, msaada wangu ni Yesu. Sina mtu siku ya mateso yangu, msaada.
Hodi.
Karibu,
Hodi hodi.
karibu.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Za hapa. Mama, nilikuwa naomba unisaidie maji ya kunywa, nimechoka.
Wewe leta maji, leta maji hapo, mtu mgeni ameingia hapa, mpe maji.
Asante.
Za hapa nyumbani.
Ndio.
Mm.
Za huko za siku
Ah, nzuri tu mama yangu.
ulipotoka.
Nzuri tu, nilikuwa natembea tembea kidogo hapa natafuta riziki.
Mm.
Ila kidogo leo makopo yenyewe hata hayaonekani.
Mm.
Natembea huku nimepita sehemu napo gunia langu lilikuwa limetoboka, sasa vitu vinaanguka anguka tu.
Mm.
Oh, mmoja hapa amenisukuma hata mgongo wenyewe, yani unauma kutembea na shingo vizuri yani.
Ah, pole sana.
Ah.
Mm.
Mm.
Sasa unataka nini?
Ah, yani mama mimi kweli maisha yangu mimi magumu.
Mm. Mm.
Kazi yenyewe hii ya kuokota makopo mimi nishaichoka.
Unataka kazi?
Natafuta kazi yoyote ile ninayoweza nikafanya ili nikomboe maisha yangu, yaani kidogo maisha yangu yanayumba.
Mimi
Hapa naokota ila natoka na shilingi 200 tu ya Tanzania hiyo.
sawa, mimi nina jamii, nina mbuzi, kondoo na ng'ombe za kuchunga.
Mm.
Kama unaweza kunichungia ng'ombe na mbuzi na kondoo, tuelewane bei.
Ah, mama nitafurahi sana.
Mm.
Nitafurahi sana kama unaweza ukanisaidia yani sehemu hiyo ya kazi.
Mm.
Ah, nitafurahi sana maana mimi mama mimi nalala chini. Yaani sio chini, mimi nalala kwenye nyasi, nalala kwenye kibanda. Yaani
Mm.
mimi wazazi wangu walifariki afu ndugu zangu walibaki wakachukua mali zote, mimi wakanifukuza pale nyumbani.
Ah, umebaki peke yako? Mm. Pole sana, pole sana, pole sana.
So ndio hivyo naungaunga. Asante mama yangu, nashukuru sana.
Sasa umebaki peke yako, hakuna hata jamaa yoyote.
Ah, mimi hao ndugu wote yani mimi hawanipendi.
Ah, pole sana. Sasa mimi nina kazi ya kuchunga.
Asante sana.
Sasa mimi nalipaga mtu ambaye amebaki bila hata wala mandugu zake jamaa yake, na waonea huruma, naweza kupa shilingi 60,000 kwa kuchunga ng'ombe na kondoo na mbuzi jumla na kulinda tu hapa kwenye mji wangu.
Mm. Mm. Ah, mama. Mama mimi hela. Mama hiyo hela hata usiongee sana, hiyo hela nyingi sana kwangu.
Mm.
Kama kwa siku mimi napata 200, sasa hii elfu sitini mama kwa mwezi.
60, 60, shilingi 60 nakupa kwa sababu kuchunga ni vigumu, unakuwa najua kila kitu, ila chakula bure unakula, kuoga, sabuni, mafuta nakupea bure. Nataka kukusaidia tukae naye kama mtoto mwanangu.
Subscribe.